Naweza nikawa sio perfect sana, naweza nikawa not a very perfect wife, lakini nafanya vitu vingi ninavyoweza. No, sasa unajua, kwa hiyo aliyoiongelea kwamba mi siwezi kufua, I don't, sifui. Sifui kwa sababu first na dry cleaner, lakini second unaweza kuwa na mashine za kufulia. Unajua watu tusicomplicate maisha, kwa sababu
Kwa sababu kuna mashine ama huwezi kabisa.
sijafua muda mrefu kwa kutumia mkono, sikumbuki kwa kweli, muda mrefu sana.
Sure.
Yeah, not na siongelei in a bad way, ni kwa sababu pia lakini sasa
Ah, endelea.
Waja.
kwa jinsi ulivyoliweka hilo swali lako, labda naweza nikasema hivi, mke mzuri sio mke anayeamka kukufulia, sijui kukupikia, sio kufanya, kwa sababu watu wanafanya kazi.
Lakini
Wewe ukiwa na mfanyakazi nyumbani kwenu, do you mind akiwa anafanya?
Kuna utamu wa
kuna muda natamani mwanamke wangu anipikie.
I cook for my husband. Mi nampikia mume wangu. I cook na sio kila siku, na kwa sababu wote tunakuwa busy, but whenever we are home I cook for him.
Okay.
Lakini pia hajaweka kwamba ni priority. Sasa tumetofautiana mentality.
Okay.
Mke mzuri anaweza akawa anafanya vitu vingine zaidi ambavyo vinamsaidia yeye kimaisha kuliko hata hivyo.
Lakini ishakushika.
Yeah. I cooked a very nice meal. Mi najua kupika. Like, aha, hapo sasa.
Kwa nini chapati sasa?
Hapo
Kwa nini chapati sasa?
basi chapati no, kukanda sio sana, ila vyakula kama vyakula mi napika chakula chochote kile. I cook a lot of meals, yani hivyo.
Sawa.